Kuna watu wengi sana wameniuliza ili swali na nimeona nije hapa niliongelee kwa ujumla kwamba Mido, kati ya huyo Mzenji ambaye ana trendi sana mitandaoni na Diamond Platnumz, sasa nani mwenye fedha nyingi? Nani ambaye ana ukwasi kumzidi mwenzake? Ukwasi jamani ni sawa na utajiri, worth. So ukisikia mtu anasema ukwasi ni sawa na utajiri. So watu wengi wamekuja DM kwangu kule na wengine kwenye comments katika Instagram kule kwenye akaunti yangu wakiniuliza, Mido Simba, kati ya Mzenji na Diamond Platnumz nani mwenye fedha? Mbona Mange anasema hata Diamond pia ni chawa wa Mzenji. Kwa hiyo Mzenji ana fedha nyingi zaidi ya Diamond, right? So nikaona nije hapa na data kamili na tutajadiliana vyanzo vya mapato vya wasanii, sio wasanii kumradhi, Mzenji sio msanii, ni mfanyabiashara. So vyanzo vya mapato na kitu gani hasa kinamfanya Mzenji aonekana na fedha. Swala la Mzenji lilianzia kwa Harmonize. Harmonize ndo aliyeliibua, japo wengine sisi tulikuwa tunamfahamu hata kabla. Kozi alikuwa anazunguka sana na kina Baba Levo na watu wengine kadha wa kadha wa mjini mjini hapa wanamfahamu Mzenji. Ila Harmonize baada ya kumchamba Diamond, baada ya Diamond kuingilia au kuposti picha zake akiwa ameweka wimbo wa Ibra, ndo hapo varangati lilipoanzia. So kwa wale wasiomfahamu Mzenji, sakata lake lilianzia hapa na Mange Kimambi akaibua mengine tena, na watu wengine na watu wengine tena wakaibua mengine na mengine tena. Harmonize aliandika kwamba ile private jet ya Diamond Platnumz, sio ya Diamond kumradhi, ile private jet ambayo iliwachukua hapa kina Diamond, Jux, sio Jux, Jux alikuwa tayari amekwisha tangulia, kina Diamond, Ommy Dimpoz, D-Voice na wasanii wengine kadha wa kadha kwenda kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuhudhuria harusi ya Juma Jux. Anadai kwamba Mzenji ndiye aliyelipa fedha nyingi zaidi. Diamond alilipa dola 10,000 tu, ila akajifanya kama yeye ndo kaikodi ile private jet yote. So Harmonize alisema kwamba Mzenji alilipa almost dola 95,000. Jamani, dola 95,000 ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 256, na kutaka hata shobo na hakwenda wala nini. So aliwalipia tu. Ila Diamond alilipa dola 10,000 tu. Ila hizo dola 10,000 ambazo ni sawa na milioni 20 na akajifanya kama yeye ndo kaikodi ile private jet yote kuelekea huko nchini Nigeria kwa ajili ya kuhudhuria harusi ya Juma Jux. So umeona sakata lilipoanzia. Mange Kimambi akaja kupigilia msumari akasema kwamba ni kweli kabisa Mzenji ndiye aliyetoa fedha nyingi, ila Mange Kimambi anadai kwamba Mzenji alitoa almost dola 70,000, so sio dola 95,000 kama Harmonize alivyosema. Lakini kitu ambacho kiliwashtua watu wengi ni baada ya Mange Kimambi kusema kwamba hao wasanii wote ambao wanaunda ile A-list ya wasanii wakali hapa nchini Tanzania, eti kwamba ni kama machawa hivi kwa Mzenji. Kwa wanazungumzia kina Harmonize according to mtu wa taarifa wake. Sasa naomba nikusomee mtu wa taarifa wake alivyosema, alafu tuje sasa tuanze kuestimate ukwasi au utajiri wa Mzenji na utajiri wa Diamond. Je, anamzidi Diamond utajiri? Mzenji ni tajiri zaidi ya Diamond? Mange alisema hivi, huyu ni mtu wa taarifa sasa, alimpa taarifa Mange kwamba Mange, mimi nakupa story vizuri kabisa dada. Mzenji nao ni big fish kwenye kasino, kwa wiki analiwa hadi 1 billion na haoni tatizo. Na nowadays wasanii wote unaowajua wale A-list kutoa Alikiba na Mario, waliobaki wote wanashinda kasino kila siku, wako nyuma ya Mzenji. Yaani wamekuwa chawa wa Mzenji, kila anapoenda wapo. Jux kabla hajaoa alikuwa pia chawa wa Mzenji. Nao Ommy Dimpoz, Baba Levo, Rayvanny, Harmonize na Sallam SK wako nyuma ya Mzenji. So Diamond hayupo hapa, right? So Diamond sio chawa wa Mzenji jamani. So anadai kwamba hapa kina Ommy Dimpoz, Baba Levo, kina Jux kabla hajaoa, Rayvanny, Harmonize, Sallam SK wako nyuma ya Mzenji, akienda kucheza kamali anawapa hela na wao wacheze, ila wengi wao ni wajanja, wachezi wanaficha hela, ila Salam na Baba Levo ndio huwa wanacheza sana kamari. Billnass yeye naye anakuaga kwa ajili ya kuwakopesha wasanii wenzake wakiliwa, wachaga kwa hela. So yeye achezi, ila anawakopesha wasanii wenzake wakiliwa. Mzenji yeye partner wake ni Anuari.
mwenye album Megastore. Anuari yeye ana migo balaa, so na yeye kuliwa milioni 500 kitu cha kawaida kwake. Jamani, mtu analiwa bilioni 1 kwa wiki, sio kwa mwezi, kwa wiki, na haoni shida. Kama kweli haya anayoyasema Mange Kimambi ana ukweli, basi huyu jamaa to be honest anaweza akawa na pesa nyingi zaidi ya Diamond. Kama kweli analiwa bilioni 1 kwa mwezi, kwa wiki, sio kwa mwezi kumradhi, na haoni shida, basi anaweza akawa ana ukwasi mkubwa zaidi au utajiri mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Sasa unajua, nimejaribu kutafuta data kila eneo la source of income ya Mzenji, to be honest nimeshindwa kuona. Maana yeye anachokimiliki tu kinachofahamika ni timu ya mpira wa kikapu, ile basketball ya Dasit Basketball. As you know, ndio kitu ambacho kinafahamika anachokimiliki, lakini kupitia hiyo Dasit Basketball sidhani kama anaingiza fedha nyingi. So kuna kitu cha ziada nyuma ambacho nadhani kinamuingizia fedha nyingi. Sitaki kusema kama ile kauli ya Mange Kimambi kwamba eti kuliwa bilioni 1 kwa wiki yeye kwake sio shida ni ya ukweli au uongo, ila kama ni ukweli analiwa bilioni 1 kwa wiki na haoni shida, basi atakuwa na fedha nyingi zaidi ya Diamond Platnumz. Naweza nikakubaliana kwenye hilo kabisa. Diamond nadhani hata akiliwa milioni 200 tu kwa wiki kwenye makamari anaweza akachanganyikiwa. Kila wiki uliwe milioni 200. Au huyu mtu wa taarifa kwa Mange kidogo ameongeza chumvi. Bilioni jamani. Mtu aliwe bilioni 1 kwa wiki alafu asione shida. Ila kwa timu yake ya mpira ambayo anaimiliki, ya mpira wa kikapu ambayo anaimiliki, mishahara tu ya wachezaji to be honest ni mpunga mrefu. Unajua pale Dasit Basketball anacheza Hashim Thabiti ambaye alikuwa anacheza kule NBA Marekani. Na kule NBA Hashim Thabiti as you know alikuwa anapokea zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. So alikuwa anapokea milioni 1 za Kimarekani ni sawa na kama shilingi bilioni 2 hivi nukta sita hivi. Inaelekea bilioni 2.7 za Kitanzania kwa mwaka. So kila mwaka Hashim Thabiti alikuwa analipwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. So huenda even pale Dasit Basketball anapokea mtonyo mrefu. Unaweza usiwe sawa na ambao alikuwa anapokea kule, lakini anapokea mtonyo mrefu. Kwa hiyo kama huyu Mzenji ana uwezo wa kumlipa Hashim Thabiti hiyo fedha, na huyo ni mchezaji mmoja tu, kuna wachezaji wengi pale. So ana spend a lot of money. Naweza nikasema kweli jamaa ukwasi wake uko vizuri. Anaweza akawa ana fedha nyingi zaidi. Anaweza akawa ana mtonyo mrefu. Sema sasa kumfanya comparison na Diamond Platnumz, Diamond naye anaingiza fedha nyingi sana. As you know, ni CEO wa makampuni mengi. Ana Wasafi Soap right now, ana Wasafi Bet ambayo investment yake ni kubwa, ana Wasafi Media, ana Wasafi Records label, na investment nyingine kadha wa kadha ambazo ziko ndani ya makampuni ya Wasafi. So Diamond pia anaweza akawa na mtonyo mrefu zaidi. Ila nadhani tungejua chanzo halisi cha mapato cha Mzenji ingependeza zaidi. Hii sasa naomba mnipe homework mimi. Nimekuja tu kukujuza kwa ufupi utajiri huo wa Mzenji na Diamond, ila kuna habari ambayo nitaitoa muda si mrefu, nafuatilia nijue chanzo kikubwa hasa cha mapato cha Mzenji ni kipi. Then nakuja hapa kuconclude. Right now siwezi nikafanya conclusion kwamba kati ya Diamond na Mzenji nani ana mtonyo mrefu zaidi. Ila baada ya muda fulani hivi nitakuja hapa nifanye conclusion. Tawaletea habari ambayo ni kamili zaidi. Nataka nisikie na kwa upande wako, unahisi nani ana mtonyo mrefu zaidi kati ya Mzenji na Diamond Platnumz? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.